إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا Muhammad رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد, ndugu zangu katika iman, tumekusanyika katika mwezi huu wa Shaaban tukiwa tupo katika kumi la mwisho kwa ajili ya kuusubiri mwezi wa Ramadhan. Walaqad kulliftum amamakum, na hakika mimi nimetumwa kwenu nyinyi. Ma annani jalastu walakin waqaftu, juu ya kwamba nimekaa lakini naweza kusema nimesimama. Nimesimama kuzungumza kwenu mada iliyotajwa kufaradhishwa kwa saumu ya Ramadhani na namna Mtume alivyofunga Ramadhani, si kwa sababu eti ndo na elimu au kwa sababu nimesoma, la wallah, lakini nimetumwa kuja kuileta mada hii taklifan la tashrifa, ni utumwa wala sio kutukuzwa. Wakati mwingine Waarabu humtuma mtu afanye jambo, wanamwambia hadha tashrifan la taklifa, tumekupa ufanye wewe, sio kwamba tunakutuma, tunaheshimu uwepo wako. Lakini mimi ni kinyume chake, taklifan la tashrifa. Tunajaribu kuipeleka hii mada ni kwa kutumwa, si kwa sababu sisi tunastahiki kuweko kwenye hii sehemu. Wallahi hatustahiki. Na hao waliotutuma tuje tufanye kazi hii wanajua kwamba sie tunawapeleka, wao hawastahiki, tunawatuma tu. Kwa hiyo na tunajua kwenye kutumwa, anayetumwa muda mwingi huweza akakosea wakati wa kutumwa kwake, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo kaeni mkitegemea kwamba anayefikisha hii mada ni mwanafunzi ambaye katumwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Ndugu zangu katika imani, saumu ya Ramadhan au saumu katika Uislamu imefaradhishwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, ambayo ndugu yetu amesema, ameisoma pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, kumefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama palivyofaradhishwa hilo kwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili lengo na madhumuni mufikie daraja ya uchamungu. Katika aya hii kumezungumzwa vitu vitatu. Jambo la mwanzo lililozungumzwa ni uwajibu wa kufunga. Jambo la pili lililozungumzwa, hiyo habari ya kufunga imetokea mpaka kutoka tokea kwa kina nani, kwamba nyie mmewajibishwa kufunga, lakini si nyie, hata waliopita kabla yenu waliwajibishwa. Na jambo la tatu ni lengo la kufunga huko, ili mpate ucha Mungu. Katika masala tunayoyazungumza ya kufaradhishwa saumu, aya hii inatoa dalili mbili. Dalili ya mwanzo, Anna siyama min faraidhi lislami, kwamba aya hii inaonyesha kwamba kufunga ni katika fardhi miongoni mwa fardhi za Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishwa juu yenu kufunga. Na imekuja ya ayyuhalladhina amanu ikiwakusudia wale walioamini Waislamu. Na Ibn Abbas anasema ikija ya ayyuhalladhina amanu, basi kuwa muntabih, zingatia sana, inawezekana hilo ni katazo ukatazike kwa sifa ya imani, na inawezekana hiyo ni amri unatakiwa uitende kwa sifa ya imani uliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, enyi ambao mlioamini mmefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga. Aya hii, sehemu hii ya aya inaonesha udalili wa kwamba kufunga ni katika fardhi za Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu aliposema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, dalili inaonesha kwamba annahu kana mafruḍatun fi sharai samawiya, kwamba hii saumu ilikuwa toka hapo kabla ni faradhi iliyotoka kwa nani? Kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu mbinguni, kwa ile kauli yake kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo faradhi ya saumu kama faradhi ina marhala mbili au sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo ni kufaradhishiwa kwetu sisi ummati Muhammadi, na sehemu ya pili kufaradhishiwa waliopita kabla yetu. Sisi leo mada yetu haihusiani kabisa na kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sisi kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishwa juu yenu nyie kufunga. Na masha Allahu, Masjid Arafa imeona kwamba kama kutiba ala alladhina min qablikum ni ngumu sana kuzungumza kwangu mimi, ndio maana akasema baki hapo hapo kutiba alaikumus siyamu, na sisi tutabaki hapa hapa, mmefaradhishwa juu yenu nyie kufunga. Ndio mada ikasema kufaradhishwa kufunga katika Uislamu na namna gani Mtume alifunga funga ya saumu ya Ramadhani. Amma faradhatun fil amma kufaradhishwa katika Uislamu funga ya saumu ya Ramadhani vile vile imefaradhishwa katika marhala mbili au katika hatua mbili kubwa. Kufaradhishwa kwa kufunga, sio funga ya Ramadhani. Kule sio kuambiwa sumu kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa mufunge. Huku kulazimishwa kufunga kulikuwa kwenye marhala mbili, yani hatua mbili. Hatua ya mwanzo ilipokuja kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishwa kufunga, ikawa ni kufaradhishwa kwa kufunga saumu ya Ashura, ni kufaradhishwa kufunga kwa yaumu Ashura. Ikawa yaumu Ashura ni faradhi kufunga kwa Waislamu. Muda gani imefaradhishwa yaumu Ashura? Mwaka wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia pale Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa Maka miaka 13. Mwaka wa 14 wa utume wake ambao ndo mwaka wa kwanza wa hijra, anatoka zake Maka anakuja zake Madina. Mwaka ule ndo pakafaradhishwa kufunga, sio kufunga Ramadhani. Mwaka wa mwanzo wa utume, mwaka wa mwanzo wa hijra ya mtume kuja zake Madina, mwaka wa mwanzo wa hijria ndo imefaradhishwa kufunga. Imefaradhishwaje kufunga huko? Kumefaradhishwa kufunga yaumu Ashura kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim. Hadithi imekuja an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe pamoja naye. Mama Aisha anasema anna yaumu Ashura, hakika yaumu Ashura, yaumu Ashura ni mwezi, ni siku ya 10 ya mfungo 4, yani tuna Shaaban, kesha inakuja Ramadhan, inakuja mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, kesha inakuja sasa tunaita Muharram. Sasa ile Muharram mwezi 10 ndio inaitwa yaumu Ashura. Sasa mama Aisha anasema anna yauma Ashura, hakika ya siku ya Ashura, kanat tasumuhu Quraishun, hii siku walikuwa Makuraishi wakiifunga fil jahiliya, wakati wao wa ujinga kabla ya Uislamu haujaja. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa huo wakati pia hii yaumu Ashura akiifunga, yuko Maka akiifunga hii. Lamma kadima almadina, Sasa wakati alipokuja Madina, swamahu, Mtume hii yaumu Ashura akaifunga, sio kufunga tu, wa amara bisiyamihi, na akaiamrisha kufunga kwake. Na kitu kinachoamrishwa katika Uislamu kinakuwa nini? Ni wajibu. Asante, fardhi. Kwa hiyo alipoingia tu Madina, Mtume akaamrisha Waislamu wafunge yaumu Ashura, wadhalika, na aliamrisha hilo indama raa alyahuda, pale alipowaona Mayahudi yasumunahu, wakiifunga siku hiyo, shukran ala najati Musa wa qaumuhu, juu ya kushukuru juu ya kuokoka kwa Musa na kuokoka kwa watu wake, minal gharaqi, kutokana na ile gharqa juu dhidi ya Firaun. Kwa hiyo walipookolewa watu wa Musa dhidi ya Firauni, watu wa Firauni wakaangamizwa. Ile siku ilikuwa ni yaumu Ashura, siku ya 10 ya mfungo 4. Ile siku Mayahudi wakaifunga. Mtume alipokuja Madina akawaona wanafunga. Alipoona wanafunga, Mtume akaamrisha wafunge Waislamu. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona wale Mayahudi wanafunga, faqala, papo hapo akasema, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na Mtume Musa kuliko nyie. Kama rawahu Sheikhani, kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hiyo ikawa hadithi hii inaonesha uwajibu na ulazima wa kufunga yaumu Ashura kama saumu katika Uislamu. Wakawa Waislamu wanafunga funga ya yaumu Ashura. Falamma furidha Ramadhana, zama ilipofaradhishwa mwezi wa Ramadhan, taraka Ashura, watu wakaacha kufunga Ashura. Faman shaa samahu wa man shaa taraka, aliyetaka kufunga alifunga na aliyekuwa hakutaka kufunga hakufunga. Ilipofaradhishwa nini? Ramadhan. Ama kabla kufaradhishwa Ramadhan, watu wote walikuwa wakifunga yaumu Ashura na ilikuwa ni wajibu kwao. Kwa hiyo wakawa wamefunga mwaka mzima yaumu Ashura, wamefunga funga ya Ashura siku ya mwaka mzima ikafungwa, yani ile siku ya Ashura ikabaki mwaka mzima ni wajibu. Na baadhi ya wanawazuoni katika madhhabi ya Kishafiia wanasema yaumu Ashura nam, ilipo Mtume alipokuja Madina alifaradhisha. Maka alifunga kama ni sunna, lakini alipokuja Madina alifaradhisha na ikawa ni faradhi. Na baadhi ya wanawazuoni katika madhehebu hayo hayo ya Kishafii wanasema hapana, ni sunna kama ilivyokuwa sunna, ilibaki sunna hivyo hivyo. Mtume alifunga kwa sababu alipendelea kufunga au kufanya ibada ambazo walizokuwa wanafanya ahlul kitabi, ibada ambazo zinaendana na Uislamu. Kama kule Mtume alikuwa akihiji Maka, lakini Makuraishi pia walikuwa wakifanyaje? Wakihiji. Ingawa haikuwa hija yao kama hija ya Mtume, lakini kwa sababu hija ni katika ibada zilizotoka kwa Allah, kwa hiyo na ye Mtume akahiji pamoja nao. Na ndivyo hivyo hivyo alivyofanya katika yaumu Ashura, kwamba kwa vile ilikuwa ni ibada ambayo yeye akiifunga, inawezekana alifunga kwa sababu ni ibada wanamwabudu Allah, au Mtume alifunga Maka yaumu Ashura ni wahi kutoka kwa Mola wake afunge. Madhalika kulli, kauli imekuja kwamba ilifaradhishwa na kauli imekuja kwamba imebakia ni sunna, lakini hadithi inaonesha faamara bisaumihi, Mtume aliamrisha kufanyaje? Kufunga kwake. Kwa hiyo yaumu Ashura ikawa katika hali hii ni wajibu. Ndugu zangu katika iman, mwaka wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukaa pale Madina mwaka wa kwanza kakaa mwaka mzima, watu walifunga siku moja tu, lazima funga ya yaumu Ashura. Mwaka wa pili ulivyoingia wa hijra ya Mtume yuko Madina, tokea mwezi wa kwanza mfungo 4 hapakufaradhishwa kufunga mpaka tarehe ya kama ya leo ya mwezi kama huu. Leo tarehe ngapi Kiarabu? 27 Shaaban. Lakini siku tu haikuwa Jumamosi kama ya leo, ilikuwa ni siku ya Jumatatu kama alivyosema Imam Qurtubi na kama alivyoandika Imam Abubakar Jazairi katika kitabu chake cha Minhajul Muslim. Anasema siku ya Jumatatu Mwezi 27 Ramadhani, siku mbili, mwezi 27 Shaabani, siku mbili kabla ya kuingia Ramadhani, ilifaradhishwa funga ya Ramadhani kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin, na aya zilivyokuja mbele mpaka ikaja faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ndugu zangu katika iman, siku ya Jumatatu mwezi 27 Shaaban ikafaradhishwa funga ya Ramadhani. Tulisema mwanzo funga katika Uislamu ilifaradhishwa katika marhala mbili, si ndio hivyo? Marhala ya mwanzo kufaradhishwa kwa yaumu Ashura, marhala ya pili ndio huku kufaradhishwa kwa Ramadhani. Na kufaradhishwa kwa Ramadhani nako pia hivyo hivyo kulikuwa kwenye marhala mbili, yani katika hatua mbili. Na angalia, Uislamu unakuja kwa hatua, hauji na jambo pap watu likawashinda, unakuja na hatua taratibu taratibu. Kwa hiyo marhala ya kufaradhishwa Ramadhani imekuja katika marhala mbili. Wanasema wanazuoni, marhala ya mwanzo ni marhalatu takhyiri bainahu wa baina fidyatin, ni marhala ya kukhiarishwa baina ya kufunga na kutoa fidia. Yaani kufaradhishwa Ramadhani kupo, lakini yule mfungaji, hii ni Ramadhani, lakini yule mfungaji kufaradhishwa kwake yeye kapewa khiari. Ikiwa unataka funga, kama hutaki toa fidia, chagua moja katika mawili. Na shahidi wameitolea wanawazuoni katika kutoa dalili ya hili, wamesema qauluhu taala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Katika aya hii wanasema wanawazuoni, Mwenyezi Mungu anasema wa ala alladhina, na juu ya wale ambao yutiqunahu, wenye kuiweza hiyo funga, lakini wanaiweza, lakini kwa vile wanaweza, fidyatun, pia wamewekewa fidia, taamu miskina, kuwalisha maskini. Faman tatawwa, basi atakayefanya ziada katika huko kulisha, khairan, ni bora. Yani atakayeamua kutoa fidia kisha akazidisha katika kile kiwango cha fidia, akazidisha zaidi, khairan, basi hiyo ni khairi. Khairan, atakayezidisha ziada basi hiyo ni khairi. Fahuwa khairun lahu, ni bora kwake kufanya hivyo. Wa antasumu, lakini huko kufunga, khairun lakum, ni khairi nyie. Wanasema wanawazuoni, khairun lakum huna ni afdal lakum, ni bora kwenu nyie kuliko kutoa fidia. In kuntum taalamuna, ikiwa kama nyie mnajua, mnafahamu mambo kweli yalivyo. Wanasema wanazuoni, yutiqunahu yani yaqdiruna alaihi, yani yutiqunahu wa ala alladhina yutiqunahu, wale ambao wana uwezo wa kufunga basi na afunge. Fahuwa taqatihim, yani hii funga ipo kwenye uwezo wao, wanaweza kuifunga, basi na wafunge. Kwa hiyo hii kuonesha basi na wafunge, na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja baada yake, fidyatun taamu miskina, basi watoe fidia kuwalisha maskini. Wanasema vimetajwa vitu viwili tofauti, pametajwa kufunga na kisha baadaye ikatajwa fidia. Hiki kitendo cha Mwenyezi Mungu kutaja funga kisha akataja fidia katika aya moja kunaonesha ukhiari katika kufunga kwake. Sijui tunafahamiana? Hichi kitendo cha Mwenyezi Mungu kuitaja funga, wa ala alladhina yutiqunahu ay yaqdiruna ala siyami fidyatun tuamu miskin, watoe fidia kulisha maskini. Hichi kitendo cha Allah kuitaja saumu hapa kwamba wenye uwezo wa kufunga walishe maskini, kutajwa uwezo wa kufunga kisha kutajwa fidia kuwalisha maskini. Hichi kitendo cha kutajwa vitu viwili kwenye jambo moja kunaonesha ukhiari katika kufunga kwake. Alladhina yutiqunahu sauman fasumu, Ikisha mbele aya ingekuja ikamaliza wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, ingelimaliza moja kwa moja. Lakini kile kitendo cha Allah kutaja saumu na uwezo, kisha akaitaja fidia kwa maskini, kisha akasema na mkiengeza katika huko kutoa fidia, khairun lahu, ni bora itakuwa vizuri. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na huko kufunga ni bora kwenu ikiwa kama mnajua. Huu mfumo huu katika hii aya kunaonesha ukhiari kwamba mnaweza mkafunga, mnaweza mkatoa fidia. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Katika hali kama hii ndo wanasema saumu ilikuwa ni mwanzo hiyo ya Ramadhani, hiyo ya Ramadhani saumu asili yake ikawa ni khiari mwanzo wake katika kufunga kwake. Wanasema wanazuoni, watu wakajaribu kufunga, walipojaribu kufunga wakaona ile ladha ya Ramadhan, kwa sababu neno Ramadhan katika lugha ya Kiarabu limekuja na maana tofauti kama maana 3 mpaka 4 hivi. Wanasema summiya Ramadhana, imeitwa summiya Ramadhanu Ramadhanan, imeitwa Ramadhani Ramadhan. Kwa nini? Liharri jawfi saimi, kutokana na kule kukauka kwa koo ya mfungaji. Hiyo ni sababu ya mwanzo. Na umesema limetokana neno Ramadhani min ramdhihi, kutokana na kule mtu kukatika kiu, kukatika kwa koo yake kutokana na kiu, yani koo yake imekuwa kavu kwa kiu. Au warambau, yani arrambau maanahu shiddatul harri, ni ukali wa joto. Hiyo anasema ni sababu ya pili ya Ramadhani kuitwa Ramadhani. Na sababu ya tatu anasema imeitwa Ramadhani Ramadhani kwa sababu walikuwa Waarabu wana sifa ya kuipa miezi majina. Sasa Ramadhani ikadiriki siku ambazo kuna joto kali, wakaita jina la Ramadhani. Si tumesema Ramadhani maana yake ni kiu, au ni mtu ana kiu, koo yake imekauka kwa sababu ya kiu. Kwa hiyo na Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu huu mwezi Waarabu walipokuwa wanaita majina miezi, mwezi wa Ramadhani ulidiriki, tunasema saifia, siku za kiangazi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku za joto na jua, panatarajiwa kuwa na kiu, sawa. Kwa hiyo ndo ukadiriki mwezi huu wa Ramadhani kwenye siku hizo, ndo akauita Ramadhani. Hiyo sababu ya tatu. Na sababu ya nne ambao wametaja wanawazuoni, na miongoni mwa wanawazuoni waliotaja ni Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake alipotoa anatoa sharhi ya Tahqiq Risalatu as-Siyam au as-Saim, yani katika kitabu alichokiita Tahqiq Risalatu Saim, kuihakikisha yani Risalatu Saum, ujumbe wa funga, akasema wasumia Ramadhanu Ramadhanan, na imeitwa Ramadhani Ramadhani liannahu, kwa sababu yuhriqu dhunub, inaangamiza madhambi au inachoma madhambi. Na maana zote hazijatoka kwenye ujoto na ukali, kwa sababu kinachochoma si baridi, kinachochoma ujoto ni moto. Kwa hiyo Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu inafuta dhambi za mfungaji, kwa sababu huu mwezi ulidirikika kwenye siku za kiangazi, na kwa sababu mfungaji wake anapokuwa kafunga koo yake inakauka kwa sababu ya kiu na njaa. Kwa hiyo kufaradhishwa katika Ramadhani kukaja kwamba kwa khiari kwa mwanzo wa daraja yake, ili wale Waislamu wapate kuionja ladha ya kiu na ladha ya njaa, na wakakhiarishwa hivyo ili wajichagulie kilichowepesi na wao. Wanasema wanazuoni, falamma jarraba nnasu siyama, zama watu sasa walipoijaribu ile funga. Jamani, tunakwenda sambamba eh? Zama watu walipoijaribu ile funga, ikhtaru ala alfitrati maa alfidia, wao wakaona hali ni ngumu, wakaamua kuchagua kufungua pamoja na kutoa fidia. Sema hizi siku hizi joto linavyokuwa, si tutakula lakini tutafanyaje? Tutatoa fidia. Simekuja wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun, tutatoa fidia. Sasa mambo Kuwa hivyo wengi wa watu wakawa wanalikhiari hilo la kutoa fidia pamoja na kuftari kwenye mchana wa Ramadhani. Hapo ikaja amri ambayo ndo marhala ya pili, wanasema marhalatul ilzami bisiyami ma'al istithnai baadhi min baadhi ahli al-a'dhari. Yani hapa ndo ikaja marhala ya pili ya kufaradhishwa kwa saumu ya Ramadhani, ambayo ni kulazimisha kufunga katika kila mwenye uwezo, kila mwenye uwezo wa kufunga, pamoja na kuwaeka chonjo wale watu wenye nyudhuru kama wagonjwa, watu wazima, wajawazito, wanaonyonyesha, wenye hedhi na wenye nifasi. Wenye janaba hawamo. Tuko pamoja vizuri eh? Kwa hiyo aya ilipokuja ikaja ikawalazimisha watu hawa, na hapa ni kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi atakayeuona mwezi katika yenu nyie au atakayeushuhudia mwezi basi na afunge. Faman shahida minkum, basi atakayeuona miongoni mwenu ashahra mwezi, faliyasumhu, basi na afunge. Allah hapa kataja faliyasumhu, na afunge yoyote. Waman kana maridhan, akaanza kuwatoa wale ambao hawastahiki kufunga kwa hali zao. Alistithna, yani kuwatoa wale ambao wanaofaa wasifunge. Alistithna, yani kuweka kando. Waman kana maridhan, ama atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yuko kwenye safari, faiddatun min ayamin ukhar, huyu kufunga kwake kutakuwa ni katika siku za mbeleni, atakapokuwa mzima, atakaporudi, atakapokuwa hajambo, na ile dharura ya kunyonyesha au ya kuzaa itakaposhuka, au dharura ya hedhi na nifasi itakapoanguka, atazilipa zile siku ambazo yeye hakufunga. Ndugu zangu katika iman, katika aya mbili tulizozisoma za kuonesha uwajibu wa khiari na uwajibu wa lazima katika kufunga mwezi wa Ramadhan, wanawazuoni katika aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wanawazuoni katika kuzitoa hizi marhala mbili, hapa kuna faida kidogo ya istimbatia tunataka tuieleze, yani faida ya kutohoa hukumu katika aya. Katika hii aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun la wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, wamesema katika aya hii ndo zimekuja marhala zote mbili, yani katika aya hii ndo imeelezwa kufunga kwenye marhala zote hii Ramadhani, kufunga katika marhalatul ikhtiyaria wa marhalatul ilzam, kufunga katika kule kwa khiari na kule kufunga kwa lazima. Marhalatul ikhtiyaria ndo ipi? Ndo pale Mwenyezi Mungu aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Kwenye maneno haya Mwenyezi Mungu kwamba yule mwenye uwezo wa kufunga basi atoe fidia, na atakayeongeza katika fidia basi katika kheri ya fidia yake hiyo ni bora kwake, kwamba unatakiwa utoe kibaba lakini ukaongeza zaidi ya kibaba basi hiyo ni bora. Wanasema aya mpaka hapa, hii aya inaonyesha ni ukhiari, lakini ukhiari huu umekuja kufutwa kwenye aya hiyo hiyo na maneno ya Allah hapo hapo aliposema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, lakini huko kufunga ni bora kwenu ikiwa kama mnajua. Hii wa antasumu khairun lakum anasema ni mansukh, nasakha ma qablahu. Hii wa antasumu khairun lakum ni kifuto, kimefuta yale maneno yaliyokuja nyuma. Tunafahamiana sijui? Hii wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu nyie, ni kifuto kimefuta yale maneno wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kimefuta haya maneno wale ambao wenye uwezo basi watoe fidia kuwalisha maskini, na wakifanya kheri katika ziada ya kile wanachotoa ni bora.
Maneno haya yamefutwa na maneno yepi? Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na huko kufunga ni bora kwenu kama mnajua. Baadhi ya wanawazuoni wamesema marhala zote mbili zipo katika aya hii. Baadhi wanasema haiwezekani aya moja ikawa ina nasikh na mansukh, haiwezekani kwamba haiwezekani aya moja ikawa ina kifuta na ina kifutwa. Nasikh maana yake chenye kufuta, na mansukh maana yake kinachofutwa. Sijui tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo wanasema haiwezekani katika aya moja kwamba aya hiyo hiyo iwe ina kifutwaji na aya hiyo hiyo iwe ina kifutaji, haiwezekani. Bali Mwenyezi Mungu aliposema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, aliposema maneno haya alikusudia kuwaonesha watu kilicho bora baina ya kufunga na kutoa fidia. Ndo akasema wa antasumu khairul lakum lilafdaliya la linnaskhi walmansukhi. Wanasema imekuja wa antasumu khairul lakum ni katika kuonesha ubora, si katika kuonesha nasikh na mansukhi. Lilafdaliya ni kwamba uko kufunga khairul lakum ni bora kwenu nyie, in kuntum, yani asli lkalam fi ghairi lqurani wa antasumu khairun lakum min alfidyati in kuntum ta'lamun. Katika sio Qurani tunaweza tukasema na uko kufunga ni bora kwenu kuliko kutoa fidia kama mnajua. Si tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo wa antasumu hapa ni afdhalia, sio nasikh kwamba imekuja imefuta ile ya mwanzo, bali nasikh, aya iliyokuja kufuta huku kukhiarishwa ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi atakayeuona mwezi na afunge, katika wale yutiqunahu fidia. Si tunafahamiana vizuri eh? Si kule tulikwambia ni yutiqunahu fidia, sasa hivi faman shahida minkum shahra falyasumhu, ama atakayeuona mwezi basi na afunge. Waman kana maridha, na atakayekuwa mgonjwa. Kwenye ugonjwa wamesema kuna ugonjwa unaokuja kwa kuchomoza na kuna ugonjwa unaokuja kwa sababu ya umri. Wamegawa sehemu mbili. Ugonjwa wa umri ni mtu mzima, kibaru sini, huyu kaitwa mgonjwa katika kundi hili, na ugonjwa wa i'tiradhi ule unaomzuia mtu ni ule ugonjwa ambao unakuja kwa maradhi yanayojulikana, hili lile ambalo daktari anakwambia kwa ugonjwa wako huwezi kufunga. Sisi tunafahamiana vizuri. Na kundi la vile vile kwenye upande wa mtu mzima wakawatia vile vile kina mama wajawazito ambao hawawezi kufunga kwa ujauzito wao, na wale ambao wanaonyonyesha hawawezi kufunga kwa kule kunyonyesha kwao, na wenye hedhi na nifasi kwa sababu ya hali zao. Faman au ala safarin, au mtu akiwa katika safari, faiddatun min ayamin ukhar, basi kufunga kwake kutakuwa katika siku nyingine. Ndugu zangu, katika aya hii, katika masala ufaradhi wa kufunga kwa mwenye kuumwa na mwenye safari, mwenye kuumwa haifai kwake yeye kufungua kwa kuumwa kwake mpaka akihisi kwamba mimi kuumwa huku nahitaji kupata shifa, lazima nitumie dawa, hapo atawajibika kufungua. Lakini mfano mtu kaamka ana daurani ndogo, daurani ni maradhi ya kichwa, yani kizunguzungu kidogo, anajua hapa nikishajitia maji kinatulia, sema bwana kizunguzungu, wache bwana nikafakamie. Mwenyezi Mungu anajua hali yako. Na kinyume chake haifai mtu kufunga ikiwa kama amethibitishwa yeye kufunga kwake kutamletea madhara, kwa sababu Allah amesema wala tulqu biaidikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, wala msiichukue mikono yenu kuingiza katika maangamizi mkajilazimisha. Wa ahsinu, hebu kuweni na ihsani. Mungu anawapenda wenye ihsani. Inna Allaha kataba al-ihsani ala kulli shay, Mwenyezi Mungu kaandika ihsani katika kila kitu. Kwa hiyo na nyie kuweni na ihsani. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hali zote mbili, hawajibiki mtu kufunga au anawajibika mtu kufunga kutokana na hali yake. Hawajibiki mtu kufunga ikiwa kama pamedirikika kufunga kwake kutamwangamiza, ni haramu kufunga kwake, anatakiwa ale faidatun min ayamin ukhar. Na katika masala ya faidatun min ayamin ukhar, yule mwanamke ambaye anayenyonyesha Au mwanamke mjamzito akapata ujauzito mara hii, amemaliza mwaka hajamaliza funga iliyopita, akapata ujauzito mwingine, faiddatun min ayamin ukhari yake kama alivyoeleza Sheikh Abubakar Jazairi katika kitabu cha Minhaj al-Muslim, kufunga kwake kuja kulipa kwa vile alikuwa ana mimba, kuondoka katika shaka, atafunga pamoja na kutoa fidia. Na yule mwenye kunyonyesha kwa kutoa kwenye shaka atafunga pamoja na kutoa fidia, kwa sababu kwenye masala ya kulipa kwa mwenye kunyonyesha na mwenye mimba, mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, wanasema atafunga tu bila kutoa fidia, ikiwa kama kule kula ni kwa ajili ya siha ya nafsi yake, si kwa ajili ya siha ya mtoto wake. Anasema nisipokula nitadhoofika mie, inabidi nile. Kwa hiyo hapa alichokihofia ni nafsi yake, huyu atalipa bila kutoa fidia. Na yule mwanamke anayenyonyesha anasema mi lazima nile ili mwili wangu upate nguvu, si kwa sababu mwanangu apate kunyonya. Anasema huyu naye wanasema atafunga bila kutoa fidia. Kauli ya pili anasema atakapohofia janini kilichopo tumboni au walada au mtoto wake aliyemzaa, kwamba nisipokula nitakosa maziwa, mtoto atakosa kunyonya. Kwa hiyo kinachompa fungue ni mtoto. Anasema akili hofia hili la mto wa pili atafunga pamoja na kutoa fidia. Sheikh Abubakar Jazairi rahimahullah, Mungu amrehemu, kafa si muda mrefu juzi tu, anasema kutoka katika mlango huu basi mtu aangalie ikiwa kama ana uwezo mwanamke mwenye kuja kulipa katika hali hizi mbili, yani mjamzito na mwenye kunyonyesha, katika hali hizi mbili kuja kulipa kwake, basi bora alipe na kutoa fidia, akaeka sharti idha kanat maisuratul hal, ikiwa kama huyo mwanamke hali yake inaruhusu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Masala katika ufaradhi wa kufunga yapo kama hivi. Ama mwenye hedhi na mwenye nifasi, kwenye kuwajibu wa kuja kufunga kwake atawajibika kufunga bila kutoa fidia, kwa sharti tu kabla haijaingia Ramadhani nyingine, kwa sharti kabla haijaingia Ramadhani nyingine. Ikija ikiingia Ramadhani nyingine na huku anadaiwa na kudaiwa kwake ni kwa sababu ya hedhi au nifasi, basi kutamlazimu wakati wa kuja kulipa kwake atoe fidia kwa ule mwaka uliopita bila kufunga, ikiwa kama hakuwa na udhuru wa kisheria, hakuwa mgonjwa wala chochote, basi tule nitafunga kesho, nitafunga kesho, nitafunga kesho mpaka Ramadhani inaingia, bado siku mbili za watu hajafanyaje, hajazifunga. Kwa hiyo mwaka mzima umefanyaje, umepita. Akija akilipa, atalipa pamoja na kutoa fidia. Hii fidia ni adabu ya ule mwaka. Ama mgonjwa kaumwa, anadaiwa 10, hajazilipa, mwaka umemaliza, ugonjwa hajafanyaje, haujapoa, lakini Shaabani ile inamaliza, Shaabani inamaliza kesho Ramadhani, anajikuta Mwenyezi Mungu kamwamsha maisura alhal, hali yake nzuri, nasema na uwezo akalala, saa nikiamka hivi hivi kesho mimi nina saumu. Sababu sharti ya kufunga Ramadhani lazima ulale na saumu, lazima ulale na nia kila siku. Naam, kila siku ala madhhabi al-Shafi'i, lazima kila siku ulale na nia, kama alivyosema masala katika vitabu vyetu tu vya mabadul fiqhiyya, hayo masala yameelezwa kidogo. Tayib. Kwa hiyo akalala na nia yake kwamba mi kesho nitafunga, Mungu akamwamsha, alhamdulillah, akaweza kufunga. Atafunga Ramadhani hii. Huku nyuma si hakufunga mwaka mzima, si anadaiwa 10. Faradhi yake atakapokuja kuilipa atalipa bila ya kutoa fidia. Kwa nini? Kwa sababu kuzuilika kufunga kwake siyo khiari ya nafsi yake, ni kwa sababu ya maradhi yaliyomfika. Tuko pamoja ndugu zangu. Ama atakayepoa na siku zikawa zipo hakufunga mpaka Ramadhani imeingia, akafunga Ramadhani hizi bado ana deni, mwaka wa pili ukaingia, zile za mwaka ule hajazifunga, miaka mingapi hiyo? Miwili. Akija akizilipa atatakiwa kila siku moja, kama ni 10 atafunga siku moja na fidia mara mbili kwa siku moja. Hii fidia ni adabu ya ile miaka miwili alokula. Tunafahamiana vizuri eh? Ni mwanafunzi, kwa hiyo mengine mtanisamehe nitakapokuwa nayaacha, walimu wangu watakuja kuongezea mbeleni. Huu ndo ufaradhi wa Ramadhani katika marhala zake, kufunga kama Ramadhani, kama ile tunasema, mtanifahamu nikizungumza kwa lugha ya vijana, kama package. Siku na internet, MB zina package, au sio? Sasa kama ile package ya MB, kama Ramadhani kufunga kwake ndo hivi, kwamba kulikuwa hivi, kwamba kulikuwa mwanzo saumu katika Uislamu ilikuwa ni Ashura ndo ya lazima, ilipotoka Ashura ikaja Ramadhani ndo ikawa lazima. Na Ramadhani yenyewe ulazimishwaji wake mwanzo ulikuwa wa khiari, kisha ukawa wa lazima. Kama ile kufunga, hapa mtafunga kwa khiari, hapa mtafunga kwa lazima. Sasa namna ya ufungaji pia kuna mambo yalifaradhishwa, yani yalilazimishwa yasifanywe, hata kama yalikuwa yako halali. Na ndo hapa tunarudi kwenye maana ya saumu, kwamba asli ya saumu ni siyam, maana yake al-imsak, ni kujizuia. Al-imsak min al-kalam, al-imsak min kulli shay. Wanasema anapofungwa farasi katika kiguzo chake, amsaka al-hisanu min al-haraka, wanasema amejizuia, au sama al-hisanu min al-haraka, anasema amejizuia yule farasi kutokana na alharakati na kwenda. Kwa nini? Kwa sababu hapa sama maana yake nini? Kajizuia na kwenda. Na imekuja katika Qur'ani, inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, mimi nimejizuilia kwa Mwenyezi Mungu, nimefunga. Umefunga na nini? Falan ukallima alyawma insiya, sitozungumza na yoyote. Na habari hizi zilikuja pale Maryam mamake Nabii Isa wa ala nabiina afdalu salatu wassalam, alipojitenga na watu waovu, akajitenga akenda zake kwenye mabonde au majangwa, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawia, si tukampelekea mjumbe kutoka kwetu, mjumbe aliyefanana na yeye, yani binadamu mwenziwe. Qalat, alipomuona tu akamwambia, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mi najilinda na Mwenyezi Mungu na kijana wewe kama kweli mcha Mungu. Qala ana abdullahi, ana rasulu rabbiki liahabalaki ghulaman zakia, mi si mtu wa kawaida bwana, mi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako niliyekuja kukubashiria, nimekuja kukubashiria ghulaman zakia, mtoto mwema. Akauliza, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam akubaghia, nitampataje mtoto? Mi hajawahipo kunigusa mwanamme hata siku moja, wala sikuwa baghaya. Baghaya ni mwanamke mwenye kujiwepesisha kwa wanaume, lile jina mnalifahamu vizuri. Kwa hiyo ikapita hiwari baina ya Jibril na mama Mariamu mpaka mwisho akauliza, itakuwaje nikifika huko? Akasema, akamwambia, watakapokuuliza falamma tarainna min albashari ahadan, watakapokujia juu yoyote, faquli, sema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, wajibu mimi nimejizuia, nimeweka nadhiri kwa Mola wangu ya kufunga, sizungumzi na yoyote leo, waambie hivyo. Kwa hiyo ikaja maana ya kufunga hapo ni kujizuia kilugha. Ama kisheria katika wanawazuoni kama inavyojulikana ni al-imsaku, ni kujizuia min almuftirati, kutokana yenye kufunguza, min tului alfajri thani ila ghurubi shamsi ma'a niyati qasdan ta'abbudan lillahi subhana. Yani funga kisheria ni kujizuia kula na kunywa na vinavyofunguza kutoka kuchomoza alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua, maania, huu muda wote huu uwe na nia, kasdan, kusudio lako la hiyo nia, taabudan lillah, kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye kujizuia, kitu cha mwanzo katika saumu, kisha akawaanania kitu cha pili katika saumu. Yani nguzo za saumu ni tatu: kujizuia, nia na muda. Kwa hiyo akajizuia na yanayofunguza, kisha akaweka nia, sawa, kwamba mimi nafunga kwa ajili ya Allah taabudan, na muda akautimiza ambao ni kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Huyu anaambiwa kafunga kisheria. Sasa huku kufunga, mwanzo wa mambo, asli ya kufunga ilikuwaje? Asli ya kufunga, ndugu zangu, muda wa kufunga ulikuwa una masharti. Yani si tumesema zile marhala za kufunga. Sasa namna kule kwenye kufunga kwenyewe, basi pia kulikuwa kuna masharti. Masharti yapi? Yalikuwa masharti mawili makuu magumu. Sharti la mwanzo, atakayefunga kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua Basi yeye haruhusiki humda kula wala kunywa wala kufanya chochote, bali atalazimika afungue baada ya jua kuchomoza tu, baada ya jua kuzama tu, yani magharibi ishamaliza. Ikishamaliza magharibi anatakiwa hapo afungue. Mfano imekuja imemtokezea hajawahi kufungua, akalala, umempitia usingizi. Mwanzo wa kufaradhishwa funga, namna ya ufungaji ule, ni haramu kwake yeye kula mpaka magharibi ya kesho. Sijui tunafahamiana vizuri? Tunaingia sasa namna ya ile ilivyofaradhishwa, yani ile ufungaji wake. Tunasema wenyewe, maalim anasema mechanism, sawa? Ile mechanism ya ufungaji ilikuwa iko vipi? Ilikuwa iko hivyo katika yale mambo ambayo yalikuwa mwanzo wa ufungaji wake, kwamba mwenye kufunga saumu ya Ramadhani si halali kwake baada ya jua kuzama akilala, kama hakula hajaftari, yani ni haramu kwake yeye kula mpaka magharibi ya kesho. Atakuwa kafunga masaa 24, au sio? Au na ziada. Hiyo ndo hali ilivyokuwa. Walam yuftir, wala hafungui, la yajuzu alaihi an yaakula shay'an, si halali kwake yeye kula chochote hata yaumu tali, mpaka siku ya pili muda ule. Haya maneno umeyatoa wapi? Ruya al-Bukhari, imepokewa hadithi kutoka kwa Imam Bukhari. Idha kana ar-rajulu saiman, ikiwa kama mtu amefunga, fahadhara al-iftaru, ikahudhuria ile iftari yake, fanama qabla an yuftira, akalala kabla ya kuftari. Si tunafahamiana vizuri? Fanama kabla an yuftira, akalala kabla ya kuftari. Na ndugu zangu, usiniulize kalala kwa nini. Wenzetu Madina hali zao ni za hali za ukulima, na magharibi ndo anarudi nyumbani, wamefanyaje? Kwa hiyo baada magharibi tu ukifanya maskhara tu ile, ukiweka kichwa umefanyaje? Umelala. Kwa hiyo ikujie sura hiyo, sijui walikuwa wanalalaje na wana njaa, walikuwa vibarua wakulima, maana ardhi ya Madina ni nzuri kwa kilimo, sawa? Kwa hiyo walikuwa wakitoka kwenye kulima wakija zao kula ashai, wakati mwingine walikuwa wakilala kabla ya kula chakula cha usiku. Kwa hiyo wakilala wakiamshana kwa ajili ya sala ya ashai, wakimaliza hapo ndo hula wakafanya mambo mengine. Kwa hiyo sasa mwezi wa Ramadhani ulipoingia haikuwaacha, hawakuruhusiwa kufanya hivyo, walitakiwa wale kwanza kisha ndo walale. Ukilala kabla ya kula huna ruhusa ya kula tena. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Kwa hiyo lam yaakul lailata, ikiwa kama mtu hakula ule usiku, wala yaumahu, wala alikuwa lam yaakul lailatahu wala yaumahu, anakuwa mtu kama hakula ile magharibi haruhusiwi kula ule usiku wake wala haruhusiwi kula mchana wake. Tumefahamiana vizuri? Si sasa hivi ndo Ramadhani tujalie, ndo sasa hivi. Sasa mi sikuwahi kula pale baada ya magharibi, si nililala, nimekuja kushtuka sasa hivi sijakula na ndo naona plate iko pale, si juu yangu mie kukila kile, wala kesho mchana nisile pia niendelee kufunga. Mambo yalikuwa hivyo. Tunafahamiana vizuri eh? Hata yumsi, mpaka ije jioni ya ile siku ya pili, ndo ikiingia magharibi panaadhiniwa, ndo atakula. Atakuwa huyu mtu kafunga usiku na mchana. Tayib. Basi kisha Imam Bukhari akataja kisa cha Qais ibn Sarmat al-Ansari, anasema wakana Qaisun, na alikuwa Qais ibn Sarmat al-Ansariya saiman, alikuwa ni mfungaji, alifunga Ramadhani moja. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja ya'malu fi nakhili bin nahari, naam, alikuwa akishughulikia mitende, yani akifanya ile kupalilia mitende bin nahari, muda wa mchana. Na mchana kwa Waarabu ni kuanzia alfajiri inapochomoza jua au inapoingia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, huo ni mchana huo kwa Waarabu. Usije ukasema jioni ukaanza saa 11, hata yumsi, manake mpaka lizame jua. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya ukulima. Wakana swaiman, na siku hiyo alikuwa kafunga funga ya Ramadhani hii. Na utajuaje kama Ramadhani? Njoo na mie katika hichi kisa ndio utajua kama funga ni funga ya Ramadhani. Mwalimu Suleimani aliponiambia kwamba mada ni kufaradhishwa kwa Ramadhani na namna Mtume alivyofunga Ramadhani, zimekuwa mada ngapi hizo?
Mbili. Akasema sijui itakuwaje, na tunaona ule muda ndio unakwenda na ndio tunakwenda nayo hayo, sijui, lakini tutakwenda taratibu inshallah, tutazungumza japo kwa nukta kwa nukta nukta namna Mtume alivyofunga Ramadhani inshallah, lakini hapa ni muhimu sana. Tayib. Wa kana saiman, yule Qaisi alikuwa akafunga. Falamma hadhara aliftaru, zama ulipokuja wakati wa kuftari, atamraatahu, alikuja mkewe. Faqala laha, yule Qaisi akamwambia mkewe, aindaka taamun? Kisa kipo katika Sahih Bukhari. Hivi unacho chakula? Faqalat, yule mwanamke akasema, la, sina chakula nyumbani, walakin, lakini antaliqu fa atlubu laka, wacha nitoke nikakutafutie. Mwanamama anajua mume yuko katika ukulima, analima saa zote na bado mazao hayajapatikana, kwa hiyo bado nyumbani mambo hayajawa vizuri, lakini wamefunga, kwa hiyo wacha nitoke nikakutafutie. Wanasema fantalaqat, akaondoka. Wakana yaumahu ya'malu, na ilikuwa ile siku anafanya kazi sana. Faghalabathu ainahu, yakamzidi yeye macho yake mawili. Macho yako kukuzidi maana yake nini hapo? Asante. Akasinzia, akalala. Fajaathu mraatahu, akamjia yule mkewe. Falamma raathu qalat khibatan lak, zama alipomjia yule mkewe, alipomwona kalala, akazungumza hili neno la Kiarabu, khibatan laka, yani asifun alaika, yani akamwonea huruma, sema maskini we, yani kama ndio unalala na njaa na kesho kuna kufunga tena huli mume wangu, kama hivyo, umefahamu eh? Yani akamwonea huruma. Tayib, twende vizuri. Taasafat linaumihi, yule mwanamke akaona huruma kwa yule mumewe kulala bila ya kula. Falamma intasafa an-nahar, kwa sababu si siku ya pili hakuna kula tena, si ndo kalala, na alipolala hakumwamsha, na alipomwamsha haruhusi, si kalala, haruhusiwi tena kula. Kwa hiyo ule usiku kapita bila ya kula, na mchana wake akaendelea na kazi ya kupalilia mitende. Ndo Imam Bukhari anasema falamma intasafa an-nahar, katika kuleta ile hadithi, zama ilipofika katikati ya mchana, kijua kikali sasa hapo, na zile nchi za majangwa, ghushia alaihi, yani ughmia alaihi, akazimia. Fanya mchezo na njaa. Ughmia alaihi, alizimia. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, likatajwa hilo jambo akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ya Rasulallah, Qais ghushia ughmia alaihi, Qais bwana huko hatunaye bwana, keshazimia pindu, njaa kali, jana hajapa. Akatajua kile kisa, jana usiku nimekuwa nimeenda magharibi, hana chochote, na kwenda namtafutia, narudi kalala, maskini kachoka, usiku mzima njaa na mchana mzima njaa, na jana yake mchana mzima njaa, michana miwili na usiku mmoja kakaa na njaa, ughmia alaihi, kazimia. Fanazalat, Mwenyezi Mungu akateremsha, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimu siyama ila al-layl. Ikateremka hii aya, wanasema wakafurahi. Ustadhi, hebu tutafsirie, wengine hatujafahamu, usijali. Uhilla lakum lailata siyam, mmehalalishiwa usiku wa funga. Na hili ni jambo la pili nilikuwa sitaki kulitaja hapa, lakini jambo la mwanzo ni hili kwamba walikuwa hawali ule usiku, ndio Mwenyezi Mungu akawateremshia aya akawaambia, wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alkhayti alabyad, mpaka ikubainikieni utando mweupe kutoka kwenye utando mweusi. Alfajiri ya mwanzo utando wake ni mweusi, kuna kuwa kiza juu. Alfajiri ya pili utando wake ni mweupe, kuna kuwa kuna wingu jeupe juu.
Kwa hiyo kuleni na kunyweni mpaka muweze kulipambanua lipi wingu jeusi, lipi wingu jeupe, min alfajiri, katika alfajiri. Thumma atimu siyama ila laili, kisha kutoka hapo kwenye wingu jeupe anzeni kufunga mpaka usiku. Na usiku hapa ni ghurubi shams, ni kuzama kwa jua. Tuko pamoja jamani? Hivi ndio tunavyokwenda namna ya Ramadhani ilivyokuwa ufaradhi wake kwenye kufaradhishwa na kwenye ufungaji, sababu huwezi ukafaradhisha kitu watu wasichokifanya. Kwa hiyo kwenye kufunga pia kulikuwa mambo yako namna hadha. Kwa hiyo ikateremka hii aya, wakashukuru Mwenyezi Mungu, watu wakawa sasa usiku wanakula, mchana wanafunga. Mwanzo ulikuwa usiku hawali, mchana hawali. Usiku hawali kwa sharti moja, ukilala. Lakini kawa hujalala utakula, lakini ukilala huli. Pale wakati wa iftari ukilala huli. Na jambo la pili ambalo lilikuwa ni haramu kwa wao kulifanya wakati wa usiku ni kuingilia wake zao. Kuwaingilia wake zao ilikuwa ni haramu. Kanu la yuqarribuna an-nisaa ramadana kulla, walikuwa hawakaribii wanawake Ramadhani nzima. Wakana rijalun yakhununa anfusahum, na wale wanaume walikuwa wakiziminya nafsi zao, wakizikhini. Kukhini manake nafsi inataka hichi, wewe unaiminya, si ndio amri ya Mungu? Sawa eh? Kwa hiyo faanzala Allahu taala, Mwenyezi Mungu akateremsha uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa katika usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, yani huru sasa waingilieni, kama ile aya tulivyoisoma. Kisha Allah akawaambia sa alima Allahu, Mungu alikuwa anajua, annakum, kwamba nyinyi, kuntum, mlikuwa, takhtanuna anfusakum, mkiziumiza nafsi zenu, mkiziminya. Allah alikuwa anajua kwamba nyie nafsi zenu zilikuwa zinapata shida, ni ngumu, wakati mwingine upepo unavuma vibaya, kwa hiyo ilikuwa ni shida. Adhana. Subhanallah. Tayib. Kwa hiyo Allah akawaambia alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah anajua kwamba nyie mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akakusameheni. Fal ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, sasa hivi waendeeni wake zenu na muyatafute yale Mungu aliyoyaandika kwenu. Sitaki kuzungumza chochote kwa sababu muda haututoshi na tunataka kutuguse kule. Lakini katika aya hii kuna dalili ya uharamu ya kutokumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, kwa sababu kinachotafutwa ni watoto, na Mwenyezi Mungu akasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na myatafute yale Mwenyezi Mungu aliyoyaandika kwenu. Wajaa fi tafsiri al-Qurtubi fi riwayati Abi Daud, na imekuja katika tafsiri ya Imam Qurtubi katika riwaya ya Abu Daudi, anna Umar radhiyallahu anhu arada mraatahu. Kuna usiku mmoja sasa, ni kisa hichi kimetokea, Saidna Umar alimtaka mkewe. Faqalat, si tumesema kule ukilala hamna kitu tena, sawa? Kwa hiyo na ndio ilikuwa si kwenye kula mpaka kwenye kuingilia. Kama unataka kumwingilia mkeo muingilie kabla ya kulala. Ukilala ukiamka hakuna kuingilia tena, au yule mwanamke akilala akiamka hakuna kuingiliwa. Tunafahamu vizuri eh? Basi Umar alimtaka mkewe, faqalat, yule mwanamke akasema inni nimtu, bana we, mimi nilikuwa nimelala, lakini na unajua sheria ilivyo, ukilala hakuna kitu tena. Fadhanna Umar, Umar yakadhani annaha taallala binnaumi, huyu mwanamke anasingizia usingizi huyu, hamna kitu, akaingia kazini. Tunafahamiana vizuri eh? Fadhanna Umar yakadhani annaha taallala binnaumi, kwamba huyu mwanamke anasingizia usingizi, yani anaifanya usingizi kuwa ndo tunasema ndo sababu ya kwamba asitoe haki ya watu. Fabasharaha, Umar akamwingilia mkewe. Kama dhakara at-Tabari, kama habari hii kaitaja Imam Tabari alipokuwa na tafsiri hii aya, na vile vile akaitaja Imam Tabari anna dhalika, jambo hilo hilo waqaa min Ka'b ibn Maliki, lilitokea jambo hilo hilo kwa Ka'b ibn Maliki, na wakati huo bado alikuwa hawaamrishwi kuwaingilia wake zao, wakaingiliana. Sasa yalipotokea hayo, akatajiwa, wakenda wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanazalat hadhihi alaya, kwa visa hivi au kwa kisa, manake wanasema katika tarehe haya matokeo mawili yalitokea kwa usiku mmoja, huku Kabi huku Umar, na wote asubuhi wapo kwa Mtume.
Fanazalat, tumefahamu vizuri. Fanazalat, ikateremka, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa katika usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Hunna libasul lakum, hao ni mapambo kwenu. Hunna libasul lakum, hao ni vivazi kwenu nyie. Wa antum libasul lahunna, na nyie ni vazi kwa wao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah alikuwa anajua vizuri kwamba nyie mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Fataba alaikum, Allah akakusameheni. Falana bashiruhunna, sasa hivi wendeni wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na myatafute yale ambayo aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu kwa wake zenu. Kisha si hilo tu, wakulu washrabu, na kuleni na munywe, hata yatabayana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka likubainikieni wingu jeusi na lichomoze wingu jeupe katika alfajiri. Thumma atimu siyama ila laili, kisha muitimize funga yenu mpaka usiku. Mpaka hapa tunasema imemaliza nukta ya mwanzo ya mada yetu, kufaradhishwa kwa saumu. Ikiwa kama kuna dosari zozote, walimu wangu mtakuja mtaweka sawa. Tunamaliza dakika zilizobakia, nadhani 8, nimetumia 2 tu hapo. Dakika 8 zilizobakia tunazungumza kwa ufupi tu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga. Dhakara alulama al-Azhari, wametaja wanawazuoni wa Azhari katika kitabu walichokiandika Ar-Rasulu fi Ramadan, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadan. Anasema amma saumu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama funga ya Mtume. Sikiliza funga ya Mtume sallallahu, vipi Mtume alikuwa anafunga? Amma saumu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio funga ya mitume yote. Fahuwa kana yasumu qalbuhu, Mtume alikuwa ukifunga moyo wake anil himami dunia, juu ya kufikiria mambo, jambo lolote linalohusiana na dunia, lolote unalolijua wewe, sijui biashara, mke, madeni, watoto, chochote unachokijua yeye, Mtume alikuwa kafunga. Wal afkari dunyawiya, na fikira za mambo ya kidunia dunia, niuze ninunue, sijui nikafanyeje. Wakafahu amma siwahu, na Mtume alikuwa akijizuilia na mambo yote yasiyokuwa funga. Wakafahu amma siwa Allahi azza wa jalla, na Mtume alikuwa akijizuilia na mambo yoyote yasiyokuwa kumfikiria Allah azza wa jalla, mwenye nguvu na mwenye uwezo. Mtume alikuwa yeye anamfikiria Allah tu mchana wake mzima wa Ramadhani, yeye yuko kwenye ibada tu. Ma adami al-akli, pamoja na kuacha kula, wa shurbi, na kuacha kunywa, fi nahri Ramadhana, katika ule mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani zimshukie juu yake. Wa huwa siyamu mu'minun, na hii ndo funga ya muumini. Muhtasibun, wa huwa siyamu almu'min, na hii ndo funga ya muumini. Yasumu wa huwa muhtasiban, anafunga na yeye ilhali anatarajia kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imanan birabbihi, ilhali ana imani ya Mola wake. Wa huwa haluhu sallallahu alayhi wasallam, na hii ndo hali ya Mtume ilivyokuwa. Wa huwa yaqul, na Mtume alikuwa akisema, man sama Ramadhana, jamani, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, imanan, ilhali ana imani ndani ya moyo wake, Allah kajaa, wahtisaban, na akatarajia malipo kutoka kwa Mola wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake zilizopita zote. Alhadithi sahih. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Ramadhani ni mwingi wa kutoa, na akawahimiza watu kutoa. Hasa Mtume katika masala ya sadaka alikuwa ni mwingi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi, afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhan, sadaka iliyokuwa bora hasa ni sadaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhani. Wakati Mama Aisha anasema Mtume ni ajwadi nas, Mtume ni mbora wa watu katika kutoa. Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mkarimu zaidi wa kutoa kile kipindi cha Ramadhan. Na yeye Mtume anasema khairu sadaqatun sadaqatun fi Ramadhan, afdalu sadaqa, sadaka iliyokuwa bora sadaqatun fi Ramadhan, sadaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhan, kama akhrajahu Tirmidhi, kama alivyoitoa hadithi Imam Tirmidhi.
Katika jambo la pili Mtume alilokuwa analifanya katika mwezi wa Ramadhani ni kulisha chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalisha chakula wale wasiojiweza, na alikuwa akiwahimiza watu kulisha chakula. Wakana sallallahu alaihi wasallam yukhatibu an-nasa yaqul ya ayuha nnas, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, wa at'imu at-ta'ama, na lishaneni chakula, wasilu al-arhama, na unganisheni koo zenu. Haya mambo Mtume alikuwa akiyafanya mchana wa Ramadhani. Ramadhani yake alikuwa akifunga hivyo. Wasallu billaili, na salini usiku, wannasu niyamu, ilhali watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia peponi kwa amani. Sallallahu alayhi wasallam. Kama hadithi hii alivyoitoa Imam Ahmadi na vile vile akaitoa Imam Tirmidhi katika musnadi yake. Ndugu zangu katika iman, katika miongoni mwa mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya na akifunga katika somo yake ni kuwafutarisha watu. Na hii tukiangalia mambo yote aliyofanya ni mujtamaa kusaidia jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafutarisha watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man fattara saiman, yoyote mwenye kumfutarisha mfungaji, kana lahu mithla ajrihi, kana lahu mithlu ajrihi, huyu mwenye kufutarisha atapata ujira wa yule anayefutarishwa. Yani yule mwenye kufunga alikuwa ana ujira wake wa kufunga, basi ule ujira wake ule atapewa huyu aliyemfuturisha. Ghairu annahu, lakini kinyume kwamba huyo mwenye kufunga la yunqasu min ajri saimi shay'un, kwamba hapunguziwi huyu mwenye kufunga ujira wake chochote, lakini ule ujira anaopata yeye atapata ule ule ujira yule anayemfutarisha. Wote wawili watapata ujira, huyu atapata ujira wa kufunga kwake na atapata ujira wa kumfuturisha na zile thawabu za yule mfungaji, bila yule mwenye kufunga kuondolewa katika thawabu zake. Ndugu zangu katika iman, hii ni katika upande wa muamala. Ama kwenye ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani, na alikuwa Jibril kama alivyosema Mama Aisha katika hadithi sahihi, alikuwa akija akimsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani katika Ramadhani, na Mtume alisema as-siyamu wal-qiyam, kusimama usiku, asiyamu kufunga mchana Ramadhani, wasiyamu walqiyamu, na kusimama usiku kusali na kusoma Qur'ani, yashfi'ani lil'abdi yawm alqiyama, hivi vitu viwili vitamuombea mja siku ya Kiyama. Yaqulu saum au yaqulu siyam, itasema funga, mana'atuhu at-ta'ama washaraba, ya Rabbi, huyu mja wako mimi nilimzuilia na chakula na nilimzuilia na kunywa. Na kisha wayaqulu, Mtume anasema sikiliza, wayaqulu alquranu, na itasema Qurani, mana'atuhu nauma, ya Rabbi, huyu nilimzuilia usingizi, si mchana halali wala usiku, akinisoma mimi tu. Mtume anasema fayashfi'ani lahu, hivi vitu viwili vitamuombea huyu mtu huyu. Hivyo ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namaliza maalum. Na katika ibada Mtume alizokuwa azifanya katika Ramadhani ni kusimama usiku kusali kama ilivyokuja katika hadithi, na kukaa msikitini kama ilivyokuja katika hadithi. Imekuja katika Imam Muslim hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha qala man salla alfajra, Mtume alisema katika hadithi, mwenye kusali sala alfajiri fi jamaatin, katika jamaa, thumma qaida yadhkurullah hatta tatlu ash-shams, kisha akakaa asiondoke mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili, kanat lahu ka ajri hijjati wa umratin, huyu mtu ataandikiwa thawabu za hija na umra. Mtume akasema tamatun tamatun tamatu, kukaa msikitini kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya alfajiri mpaka jua likachomoza, huyu mtu ataandikiwa ujira wa mwenye kufanya hija na umra iliyokamilika iliyokamilika iliyokamilika. Mtume akasema mara tatu. Ikiwa kama haya yalikuwa ni maisha ya Mtume ya kawaida na ni maisha ya Mtume katika Ramadhani, fama baluna nahnu, tuna nini sie? Kwa nini tusifanye? Ndugu zangu katika imani, na jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu na alikuwa msikitini na alikuwa akitafuta Lailatul Qadri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu 10 la mwisho la Ramadhani. Lakini ule mwaka ambao Mtume kubidha alaihi, aliyofariki, alikaa itikafu siku 20 kuanzia 10 la pili mpaka 10 la tatu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa ahkam. Kama nilivyosema mwanzo, ndugu zangu, taklifan la Tashrifan, ni utumwa wala sio utukufu. Na kama mnavyoniona umri wangu na hali yangu ndio elimu yangu ilivyo, mwenyewe mdogo na elimu itakuwa ndogo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu hichi tulichokizungumza ajalie kiingie ndani ya nafsi zetu, tuwe sisi wenye kufunga funga ya Mtume, funga ya moyo na funga ya nafsi na funga ya kujizuia na matamanio yote, ili tukapate daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyun lidhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.